Eneo la Karamoja lililoko kaskazini mashariki mwa Uganda linakabiliwa na baa la njaa. Watu wanakabiliwa na uhaba wa chakula unaosababishwa na ukame, wadudu na ukosefu wa usalama. Zaidi ya watoto 23,000 walio chini ya umri wa miaka 5 hawapati lishe bora na wanahitaji matibabu. Njaa mbaya zaidi iko katika wilaya za Kotido, Moroto na Kaabong. Hapa zaidi ya mtoto mmoja kati ya wawili wenye umri wa chini ya miaka 5 ana utapiamlo mbaya. Katika hospitali za wilaya unaona watoto nusu ya uzito wao wa kawaida wakitegemea mirija ili wapate lishe. Ukame wa muda mrefu, nzige na viwavi vimeharibu eneo hili maskini bila kuacha chakula kwa watu wanaokaa hapa. Nangole Lopwona, mama wa watoto sita, alipoteza mtoto wake wa mwaka mmoja mwaka jana.
Kuna wakati nilikwenda kuchukua mkaa kwa ajili ya kuuza na nilimwagiza mtoto wangu mkubwa akae na wadogo zake. Niliporudi nikakuta mtoto tayari amekufa. Ningefanya nini?
Mtoto wa miaka 3 aliye karibu naye pia ana utapiamlo.
Mtoto hakuwa mgonjwa, ni njaa tu iliyomuua. Unaona hata huyu anakaribia kufa.
Chakula cha familia kinatokana na nyasi za mwitu zinazoota karibu, lakini ambazo mara nyingi husababisha kuendesha. Mara kwa mara, familia pia hupata Plumpy'Nut, chakula cha matibabu kilicho tayari kutumika kwa walio na utapiamlo. Utapiamlo unaweza kuwa na athari mbaya katika ukuaji wa muda mrefu wa mtoto.
Don't do something right now, then if they survive,
Kama hatutafanya jambo kwa sasa, basi kama wataishi itakuwa kwa bahati tu. Hatutarajii uwezo mzuri sana wa kibinadamu, kwa sababu watoto hawa hawatafanya vizuri shuleni, watadumaa katika ukuaji wao, ubongo na kila kitu vitaathirika.
then the development, brain and everything will be compromised.
Hali ni mbaya na wenye mamlaka wanajitahidi kukabiliana na ukame huo.
In terms of acute malnutrition, in this year we have experienced
Kwa upande wa utapiamlo uliokithiri katika mwaka huu, tumepitia hali mbaya zaidi ambayo tumekabiliana nayo katika miaka 10 iliyopita, na tunafuatilia masuala haya yanayohusu mabadiliko ya hali ya hewa. Pia tumepitia ukosefu wa usalama na magonjwa ya kawaida ya utotoni.
as well as common childhood illnesses.
Miaka 3 katika mgogoro huo, Wizara ya Afya ya Uganda na mamlaka za mitaa zikisaidiwa na UNICEF sasa wanaandaa uchunguzi wa watu katika eneo hilo. Watoto wenye utapiamlo kutoka kijiji hiki sasa watawekwa katika programu maalum za kuwasaidia. Leo ni kijani, ishara kwamba hata mvua kidogo inaweza kubadilisha eneo hili mara moja. Lakini tatizo ni muda na rasilimali. Wenyeji wanasema hawana cha kupanda kwa wakati huu. Na sio tu ukame, wadudu na ukosefu wa usalama unaosababisha njaa, lakini pia gharama ya chakula. Kupanda kwa kasi kwa bei za bidhaa kunaongeza idadi ya wenye njaa katika eneo hili la Uganda. Wataalamu sasa wanasema msaada unahitajika. Maureen Medza, Mwanzo TV.